Alright, hii hapa ni Moz Public TV. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaweza kukumbusha tu kama hujawahi kusubscribe YouTube channel yetu ya Moz Public TV, unaweza ukaenda pale ukaandika Moz Public TV na utaona pale kuna alama nyekundu, unabonyeza pale. Pia kuna kikengele unabonyeza pale ili uwe wa kwanza kuona video zetu ambazo zina ukweli ndani yake. Hatuna mambo ya kufake, hatuna mambo ya kiki, tunaongea kile kilichopo. So lakini vile vile leo tuna ugeni na msanii ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina yake na upate kumfahamu zaidi. Bana, vipi bro?
Salama kabisa ndugu yangu, vipi?
Shwari shwari, kwema?
Kwema sana mzee.
Poa sana, karibu sana kwenye Moz Public TV.
Asante sana maana nishakaribia kweli.
Safi sana. So ni furaha kubwa sana kuona tumepata ugeni leo. Ni kitu ambacho tulikuwa tutegemei kwa sababu wanasemaga nyumba iliyokuwa na ugeni ndio nyumba yenye kuwa na baraka. So Moz Public TV leo tuna ugeni na msanii ambaye atakwenda kujitambulisha, mumfahamu na tupige naye story hapa kwenye studio zetu. Bro, labda watu wangetaka kufahamu kwa jina unaitwa nani na unashughulika na nini?
Kwa majina naitwa Ali Dizo, ni msanii wa hapa hapa Dimoy Underground, bado niko njiani nikitafuta mziki, I mean nikitafuta ustar. Na leo niko hapa kwenye Moz Public TV kutambulisha EP yangu ambayo inakaribia kutoka hivi karibuni.
Cool sana, cool sana. So una EP ambayo inakaribia kutoka hapa soon, lakini vipi haujaposti chochote kile, nikimaanisha kama cover?
Cover bado, ila ukicheki kama una namba yangu ama mtandao wangu wote wa Instagram, niliposti nyimbo kadhaa hapo ambazo zitatoka kwa hiyo EP, but very soon cover mtaipata.
Okay sana. So tutashukuru sana kusikia vibwagizo kwa sababu masikio yetu yanahitaji kusikia ngoma za wasanii tofauti tofauti. Lakini labda niulize kwenye EP yako kuna ngoma ngapi?
Ina ngoma tatu, sio ngoma nyingi sana.
Okay, ni ngoma tatu. Na ulionaje kuweka ngoma tatu na sio tano au sita kule kuendelea?
Unajua siku zote unasemaga mwanzo hauhitaji haraka, ndio nikaamua nianze na hizo tatu. Yeah.
Okay, poa. Labda kwenye hizo ngoma tatu kuna kolabo au zote ni za kwako peke yako?
Ndani kuna collab ya nyimbo mbili na moja ambayo nimepiga mimi peke yangu.
Poa sana. Labda ungetuibia kidogo kwa sababu najua bado haijatoka, lakini ndo unakuja kuitambulisha sasa, inabidi tuiongelee hivyo hivyo. Kwenye kolabo yako hiyo kuna nani na nani wamehusika kwenye hizo kolabo mbili?
Nimeshirikisha msanii mmoja hapa Dimoy wa Amerika na mwingine wa TZ. Yeah.
Okay, labda mashabiki wangetaka kuwajua hao wasanii kwa majina yao, labda wanaitwa wakina nani?
Kuna Lucky Boy The Rapper na kuna Addah.
So yupi ndo wa Marekani hapo na yupi ndo wa TZ?
Lucky Boy ni wa Marekani, The Rapper hope mnamjua wengi, nimefanya kazi na yeye nyingi, na Addah ni wa TZ. Yeah.
Poa sana. So project ilikuwaje kumtafuta mtu wa TZ kufanya naye kazi?
Haikuwa ngumu sana kiivo cause alikuwa rafiki yangu, ni ndugu yangu, tumekuwa tukichat kwa muda mrefu. Ndio nilifikiria kutoa hiyo EP, nikasema siwezi nikatoa EP alafu nifanye collab na wasanii wa Marekani. Nikasema angalau nishirikishe hata wasanii wa nje kiasi. Yeah.
Poa sana. So ndugu mpenzi mtazamaji, tuko na Ali Dizo, msanii wetu underground kama alivyosema, bado anatafuta njia ya kutusua kwenye mziki, na tuko naye hapa anakuja kutambulisha EP yake ambayo itatoka soon, lakini vile vile tunahitaji kumuuliza itatoka lini, maana amesema soon lakini haijajulikana kama ni soon ya muda gani. So Ali Dizo, labda niulize kidogo, hiyo EP yako itatoka mwezi gani labda, au niseme mwezi gani na tarehe ngapi
Itakuwa mwezi wa February tarehe 12.
ndio itaachiwa rasmi EP yako?
Yeah.
Poa sana. Vipi kuhusu jina la EP? EP inaitwaje?
EP niliita On My Way. Yeah.
On My Way. Ulifikiria nini mpaka ukaamua kuipatia jina ya On My Way?
Kama nilivyosema mimi ni underground, bado nipo njiani. Yeah.
So on my way unamaanisha upo njiani katika mziki, right?
Yeah.
Poa sana, na labda niulize tu kuhusiana na uandaaji wako wa EP yako. Kulikuwa kuna changamoto gani ambao ulizipata kwa kuandaa EP yako hiyo? Kwa sababu najua kwenye mziki mna hustle kidogo, so mna shida zenu mnazozipitia, mna magumu pia, na labda watu wangetaka kujua umepitia tatizo gani mpaka ukaamua mpaka ukafikia kukamilisha hiyo EP yako.
Changamoto zilikuwa nyingi, unajua mi bado mwanafunzi, kupata ile time ya kuandika wimbo ilikuwa shida sana. Yeah, nikitoka tu school, nikifika home sometime, unajua wazazi nao, napaswa tuwe tunawasikiliza, maana wanasema enda huku, ukienda, ukirudi, hautapata chance tena na nili ya kuandika ngoma. Ila tu tuna fight. Yeah.
Okay, vipi kuhusiana na hizo ngoma, kuna ngoma inayohusu mapenzi au ni zina ladha nyingine tofauti?
Yeah, humu ndani mbili zinahusu ni za mapenzi na nyingine moja tu ni just yani, yeah, obviously you know rappers napaswa tuongelee sometime life na mambo tunayoyapitia kwenye muziki. Yeah.
Okay, Ali Dizzo ni msanii, lakini labda tu tuulize kidogo, hata kama unakuja kutambulisha EP yako, lakini lazima tuchimbe chimbe kidogo watu wakufahamu vizuri.
Yeah.
Vipi kazi yako ya mziki ulianza lini?
Muziki mimi nimeuanza muda sana, muda japokuwa unajua maisha ya Afrika kupata pesa za kuingia studio inakuwaga ngumu, na vile vile mimi nilikuwa mtu wa kanisa. So muziki mimi niliuanzaga nikiwa mdogo sana, ilikuwa karibu 2016 hivyo. Yeah, ndo nilianzaga masuala ya muziki.
Kwa hiyo labda watu wanaweza wakajiuliza kutokea 2016 mpaka sasa hivi tuko kwenye mwaka wa 2022. Vipi ujiite huko underground na wakati kuna walioanza nyuma yako sasa hivi hawaweko tena kwenye underground?
Ndo maana nilivyosema kuwa na uwezo. Ningekuwa na uwezo, ningekuwa fresh, but nimekuja kupata uwezo hivi karibuni. Yeah.
Poa sana. Kwa hiyo hivi uko fresh sana kimziki, unajisimamia mwenyewe au una management?
Najisimamia mimi mwenyewe, sema nina wale wanaoniunga mkono. Yeah. Na pia wana wahesabu kama mameneja yangu, unajua mtu anayekusaidia kwa kitu hiki na hiki inapaswa umheshimu. Yeah.
Fresh sana. So vipi kuhusiana na swala la familia, kwa sababu nimesikia hapo umesema ulikuwa umebezi sana kwenye upande wa kanisa, ghafla ghafla tu ukaingia kwenye mziki. Vipi waliongea vipi wazazi au familia kuhusiana na wewe kutoka kwenye kanisa kuingia kwenye mambo ya mziki?
Hilo swala ni swala ambayo ni ngumu sana. Ukiwa mtu wa kanisa, sometime wazazi, obviously you know hawezi kukubalia, unaona ufanye mambo na muziki, uache mambo na kanisa. Lakini tu wazazi nao ni wazazi, wanapaswa wasikize watoto wao. Niliwaambia na wakakubali. Yeah, ndio maana mpaka sasa unaniona niko kwenye game.
So right now wanakuunga mkono ndio, right?
Yeah, wananipush kabisa.
Fresh sana. Lakini labda kuna maneno gani ambao waliongeaga kipindi kile bado unaanza kuingia kwenye mziki na wewe ni mtu wa kanisa? Walikupatia maneno gani ambao walikuambiaga mpaka ukasema da, haya maneno sitakuja kuyasahau katika maisha yangu?
Hakuna maneno yote ambayo waliniambia, ile tusema zile changamoto za kusema acha kufanya mziki, mziki hauna chochote, mziki ni uhuni. Yeah, bali hakuna mambo mengine ambayo waliniambia.
Poa sana. So tunashukuru sana kusikia hivyo na kupata taarifa nzuri ya EP. Nafikiri mashabiki watakusikia, watu wa Moz Public TV pia watakusikia na naamini wataisubiria kwa hamu EP yako. Lakini vile vile naona sitokata tamaa kukutafuta EP yako ikitoka, pia nitakuita tena tuje kuiongelea hiyo EP, tujue kuna nini ndani yake, tupate kuyafahamu zaidi. Lakini labda watu wangetaka kusikia kionjo kidogo cha hizo kazi zako, at least hata moja watu warizike.
Ningekuwa na uwezo ningewasikilizisha, lakini unajua kama nilivyosema nina watu ambao nyuma wananishika mkono, so sidhani kwa sahi kama itawezekana, ila ikitoka tu, ya hope mtaenjoy, ni ngoma nzuri. Yeah.
Safi sana. So mi niseme asante sana kwa ujio wako mzee, na tumepokea taarifa yako kwa kina sana na tumefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu ni hatua kubwa mpaka unaamua kutengeneza EP, sio kitu kidogo, kwa sababu ninachoamini wasanii ni wengi, lakini baadhi yenu kutoa EP, baadhi yao bado hawajatoa ma EP, lakini umefanikiwa kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo hongera sana mzee.
Asante sana mzee.
Poa sana. Labda watu wakitaka kufahamu Ali Dizzo anapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukamtafuta kwa njia gani au kwa jina gani?
Yeah, ukiingia Instagram ni official ali_dizo. Yep. Na YouTube channel yangu ni Ali Dizzo. Popote unapoenda ukisearch tu Ali Dizzo unanipata.
Cool sana. So tunashukuru sana, lakini vile vile labda cha mwisho cha kuwaambia mashabiki wa Moz Public TV na pia mashabiki wa Ali Dizzo, una chochote cha kuwaambia?
Yeah, cha kuambia ni mkae chonjo very soon, kama alivyosema mwanzo, Moz Public TV, mwende kwa kile kialama chekundu msubscribe, vile vile msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uwe wa kwanza kupata ngoma yote ambayo inatoka. Yeah.